Kuna huu mdude wa Ibra unaitwa Dharau, yuko na Konde Boy. Kuna Sensema ya kwake Vivan Boy akiwa na Konde Boy. Kuna huu mdude kutoka kwa watoto wa WCB Wasafi unaitwa Tunapendana, D Voice akiwa na Mbosso. Lakini kuna hii track inaitwa Mabosi ya kwake Juma Jux na Bill Nass. Hapa juzi kati katika album ya Marioo kuna mdude unaitwa Nairobi akiwa amemshirikisha Bieni. Hizi ni baadhi ya ngoma ambazo hazijabahatika kuachiwa official videos na ni ngoma kali kinoma noma. Nilikuwa nafikiria mwenyewe kama wasanii husika wa hizi ngoma wangeamua ama wangekuwa na plani ya kuachia video official ambazo ni kali, huenda hizi ngoma zingesogea kinoma noma, na huenda kuna baadhi ya tuzo tungeziona kama video bora kwa nyakati tofauti tofauti ambazo zimeweza kutoka. By the time inawezekana sio issue kuachia video, labda wasanii wameamua kuwekeza zaidi kwenye audio na wapige pesa yao huko kwenye maplatform mengine mengine. Nakumbuka miaka ya nyuma msanii hata wachie goma lako kali kwa namna gani, yani bila video mzee, ngoma aliendi mjini. Lakini biashara imechange na video kama kuna namna hivyo wanazisikilizia. Yani kuna namna yake wanazisikilizia yani. Sijui wewe kuna ngoma gani ambayo unaona kabisa msanii hakuitendea haki kwa sababu mpaka leo hakuna chupa lake. Nasema hivi kwa sababu kumekuwa na mwendelezo mkubwa sana wasanii wetu kutoka nchini Tanzania wamekuwa wakiachia magoma makali sana, lakini anakosa video. Yaani kuna hii mchongo ya visualizer ikiachiwa hiyo basi jamaa anaona biashara imeisha, ngoma inaenda mjini, na baada ya muda fulani anachua goma lingine, maisha yanaendelea. Niambie kwenye comment ngoma ipi ambayo ungetamani pia na wewe ukutane nayo na video yake official, lakini mpaka sasa hivi unaisikilizia tu na hujui lini itaachiwa. Bana, mimi naitwa Blenga, hizi ni info za Blenga.